Ni mitukufu kuliko miezi mingine, ni mitukufu Islam kuliko miezi mingine. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah Rabbul Izzati wa Jalal anatuadhimisha, anatutahadharisha Waislamu, anatukataza akisema ya kwamba usithubutu Muislamu, kaka yangu, baba yangu, ambaye Allahu Rabbul Izzati wa Jalal amekuchagua siku nzito kama hii na amekujalia kuipata Rajab. Wallahi tafadhali usidhulumu nafsi yako ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab Islam. Maana katika miezi minne ya Islam, mmoja wapo Islam ni mwezi ambao tumo ndani yake, mwezi wa saba wa Kiislamu. Allah anatuambia kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, usipime Muislamu, usithubutu wala hata usijaribu kudhulumu nafsi yako ndani ya mwezi wa Islam. Bimaana usifanye makosa. Kama wewe ni mtu wa makosa, na kama labda kabla ya kuingia msikitini labda ulikuwa hujafahamu haya, labda una ahadi zako wewe na binti wa watu, labda una ahadi zako wewe Muislamu na mke wa watu, labda baada jioni utaenda kuvunja jungu, labda kesho Jumamosi umeshapanga ratiba zako uende ukavunje jungu. Muislamu, tambua kwamba wallahi Allah amekutahadharisha kusema kwamba Muislamu usithubutu wala usipime kabisa kufanya makosa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab Muislamu. Kwa sababu gani? Ni mwezi ambao Muislamu Allah kauadhimisha, kautukuza Uislamu, kauinua kuliko miezi mingine hii ambayo unaifahamu katika miezi 12 ya Kiislamu. Muislamu, dada yangu ambaye Allah amekuwafikisha kufika ndani ya msikiti na ukaipata siku nzito kama hii, wallahi hapo ulipo mshukuru Allah, maana Rajab umeipata mwaka uliopita na Allah amekuwafikisha kuipata Rajab mwaka mwingine. Wallahi kitendo tu cha kupata mwezi huu kwa mara nyingine Islam, hii ni neema kubwa kwako, maana wapo wengi walitamani kuipata siku nzito kama hii lakini hakuipata Muislamu. Hapo ulipo dada yangu, mama yangu, kaka yangu, baba yangu, wallahi inua mikono mshukuru Allah, maana neema hii Allah kajalia kheri hapa katikati, hata madhambi yako baadhi Allah amekusamehe. Kwa sababu gani? Umeipata Rajab katika mwaka mwingine mpya Uislamu, ambaye leo ni mwaka 2025, ambayo Waislamu kitazama kuna wengi miongoni mwetu labda hawakutambua uzito wa mwezi huyu, hawakujua kwa kama mwezi umeingia. Waislamu juzi tu hapo Waislamu ulivyoingia mwaka mpya, watu walikesha huko wakivunja jungu, wakiyafanya mengi mabaya. Mtu anashindwa Waislamu kukesha kwa ajili ya ibada zake Allah tabaraka wa taala, lakini mtu anathubutu kusimama usiku na mchana akisubiri tu Waislamu, amesimama kwa Cape Town Waislamu, anasubiri tu ienee saa 6 kamili aone labda wanavyo celebrate ndugu zetu ambao si Waislamu. Ndugu Muislamu, tambua kwamba Allah akishatuambia kwamba la tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi' millatahum, hao mayahudi Waislamu na hao manasara hawatakuridhieni kamwe, hawatakubali kamwe mpaka wakuoneni ya kwamba na nyinyi mmefuata mila zao, mmefuata mienendo yao, mmefuata njia zao Waislamu. Wengi miongoni mwetu Waislamu tulikuwepo Cape Town na kama ufahamu Waislamu ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa Rajab, kama ilivyokuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 Waislamu wengi waliselebrate. Hapo ulipo wallahi, kaa chini, mtake Mola wako msamaha kwa haya ambayo uliyofanya, sababu labda ulikuwa uyafahamu Waislamu, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa huruma na kuwasamehe waja wake Waislamu. Wallahi dada yangu, mama yangu, hapo ulipo.